Kwa imani nimeshiba,
By faith, I'm satisfied.
na kwa imani sina neno.
And by faith, I have nothing wrong with me.
Lakini kakwambia hayo mapungufu yangu utanisaidia nini?
But should I tell you my deficiencies, you won't like it.
Nataka nikija ni hapa nishike ama hivi tu.
You want me to come here, hold my cheek sorrowfully? No, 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 no.
Mimi ninaamini Biblia inasema
I believe the Bible says,
furahini katika Bwana siku zote.
rejoice in the Lord all days.
Tena nasema furahini, Paulo alisema siku zote
Again I say rejoice. Paul said that all days.
Unafurahi kwa nini?
You are rejoicing why?
Changamoto ziko pale, dhiki ziko pale, lakini unafurahi kwamba Bwana ataziondoa na Bwana ataniokoa na Bwana atafanya na Bwana ataniokoa.
Challenges are there with you. There are tribulations to you. But you are rejoicing the Lord will take them away. And the Lord will save you. And the Lord will make it happen. And the Lord will save wickedness.
Niamini hata nikaamini, lakini na uovu, uovu utanizuia kufikia karibu na Mungu.
Believing, even if I believe, but I still have the evilness. The evil will hinder me coming close to God.
Naungama dhambi zangu na kutubu na kuacha.
I've confessed my sins and repenting them and forsaking them.
Kiamini maovu ndio kizuizi cha mema ya mtu.
Believing wickedness is the hindrance to a human being's goodness.
Yesu alikuja kutuokoa na dhambi.
Jesus came to save us from sin.
Basi kwa nini nihuzunike?
That is it. Why should I be sorrowful?
Hakuniita nife na magonjwa ya laana,
He didn't call me to die from the disease of a curse here.
hakuniita niwe katika fedheha.
He didn't call me to stay in dismay.
Aliniita ili ajitukuze maishani mwangu,
He called me to glorify himself in my life.
kama alivyosema, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya mwana.
As he said, when you ask anything in my name, I shall make it happen. The Father to be glorified in the Son.
Basi nikaamini hivyo, Mungu wao mwanzilishi atafanya.
So, I believe that God of the Father will make a way.
Yale hajafanya atafanya.
What he didn't do, I believe he'll do.
Wema ule sijafikia nitaufikia,
The goodness I've not attained, I'll attain surely.
baraka zetu sijazifikia nitafikia.
The blessings I've not attained, I will attain them.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Nikaamini hivi mpaka leo bado nikiamini hivi.
I believed so. Even today, I'm still believing in the same.
Ndio narudi kukwambia tu kwenda.
That's why I repeat telling you continually.
Ukiona mtu anaandamwa na mema,
When you see one having good things,
jana aliamini, juzi aliamini.
yesterday and the other day he believed.
Maana mema, ishara zinafuatana na waaminifu.
Because good things, the signs follow those who do believe.
Sasa zifuatana na wewe, kwani wewe uliamini jana na juzi uliamini na mwaka jana uliamini,
So for them to pursue you, did you believe yesterday? Did you believe the other day? Last year, did you believe?
hata ziandame na wewe.
For them to pursue you.
So kitu kinaitwa imani.
So, something called faith.
Wengi hamtaki changamoto.
Many don't want challenges.
Changamoto ziko.
Challenges are there.
Changamoto zinakupeleka daraja lingine la imani.
Challenges move you.